Meena Ally uko wapi mama?
Tulitamani umuone.
Yes, mkasema mwandishi wa sports.
Ehe.
Ana cover kote kote.
Ndio.
Leo Yanga Afrika hapa tuna media day, mazoezi, waandishi wote mmekuja kasoro yeye. Where is Meena Ally? Mwambieni Yanga tunamtafuta aje akave mazoezi yetu huku pia.
Mnatamani kumuona mpaka kwenye mechi zenu.
Yaani aje sasa, mwandishi wa sports kasema aje na huku tumuone leo media day, tungemuona hapa.
Ndio.
Tunaona kina Betha, tunaona waandishi wote. Yeye Meena Ally hayupo au ni mwandishi wa mkakati mpango maalum. Hatumuoni hapa media day ya sports leo Yanga tunafanya mazoezi. Meena Ally uko wapi jamani? Naombeni mfikishie salamu Meena Ally kwamba Yanga tunakutafuta mazoezini ukuje ukave mazoezi. Kama mwenyewe mmekuja leo na yeye angekuja huku turipoti leo pamoja.
Kwani msemaji pale kosa lilikuwa wapi?
Kosa pale liko sehemu mbili.
Ehe.
Kwanza wewe kwa nini ulikuwa ni Dodoma?
Mimi nilikuwa na dharura.
Wewe kwa mfano ungekutana na Rio, swali gani ungemuuliza?
Kwa nini ligi yao inafanikiwa zaidi kuliko yetu?
Sasa ile swali la kizungu. Sasa nimeona watu wanachambua, wanasema kwamba lile swali sio baya.
Ndio.
Lile swali sio baya, ni sahihi kabisa. Meena Ally hajakosea kwenye lile swali, swali limekaa vizuri. Shida yangu moja kwenye lile swali aliweka pia ushabiki. This is our player, our na nani? Yaani our we na nani? Si ndio bwana? Our na nani? Yaani unasema this is our player na nani mwenzetu? Hiyo ilikuwa technical, sio shida, ilikuwa technical error, kosa la kiufundi. Lakini makosa mawili yalianzia hapa. Mimi nilikuwa nimelala zangu asubuhi, kimya, nimetulia zangu. Nikaona Clouds wamepost ile clip. Nikaitazama mwanzo mpaka mwisho, nikaona hiyo technical error. Lakini nikasema ni kitu cha kawaida, nikaendelea zangu na usingizi. Baadaye nikakuta msemaji wa Simba akaiposti hiyo clip. Hapo sasa ndo mgogoro ulipoanzia. Yaani kiwanja kile cha Ulisi shida yake ilianzia hapo. Hapo unajua jambo la taifa ni jambo la wote. Kiwanja cha Ulisi shida ilianzia hapo.
Kwa Ahmed
Msemaji wa Simba mimi simjui jina lake.
Msemaji.
Simjui mimi jina lake. Mimi kweli kwa nafasi niliyofika nianze kudili na wasemaji wadogo wadogo wewe.
Yupi unayemtambua?
Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars.
Peke yake. Huyo ndo namjua.
Ndio namtambua kwenye ligi hii. Namtambua pia na mwanangu Moses William.
Moses William.
Chukuchuku nilikuwa namtambua kabla ya shuka daraja.
Wengine huwajui.
Wengine kina nani?
Mahasimu wenu.
Siwajui mimi hao.
Lakini mara kwa mara mmeonekana mkiwa wote.
Na nani?
Na huyo msemaji.
Na huyo uliwahi kunukuliwa ukisema ni rafiki yako, sio wewe.
AI hizo, msiamini mambo hayo. Ni AI hizo. AI sasa ikaniweka mimi nikawa nipo karibu sana Leo Fernandez.
Sawa, tuendelee hapo kwa huyo msemaji.
Msemaji akapost kwa kumpongeza mwana Simba mwenzao. Sijui hajaedit ile. Simnao ile. Akaposti kwamba tunampongeza mwana Simba mwenzetu kwa kufanya kazi nzuri ya kuitangaza Simba yetu. Nikaamshwa. E bana, kiwanja cha Urithi kinamilikiwa na watu wachache. Ndio nikashuka nikaangalia Simba. Ah, kumbe wana Simba walimtuma mwandishi wao based on maandishi ya yule msemaji kwamba wana Simba walimtuma mwandishi wao akaitangaze timu yao. Kwa hiyo ndio mimi sasa nikaamka, kapiga mswaki, nikachukua simu. Na nilichokiandika, ndugu zangu waandishi wa habari, ndicho alichokirudia waziri wetu Paul Christian Makonda, akisisitiza jambo linalokuwa la kitaifa, tupunguze siasa za Simba na Yanga. Simple kama hivyo. Jambo linalohusu maslahi ya taifa, tupunguze siasa Simba.
Na Yanga.
Kocha kwanza kilichonitoa usingizini ni kuona wana Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao. Mimi nilikuwa sijui kama mimi na Ali shabiki wa Simba. Nimejua juzi kwenye posti ya ule msemaji mwana Simba mwenzao anapongezwa, nikasema okay, kumbe utaratibu huu unaruhusiwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, mimi na kwenye utaratibu wa uandishi ungeuvua ushabiki wako, ungefanya kazi ya maslahi ya taifa.
Ya taifa.
Hiyo ilikuwa kosa la kwanza.
La kwanza.
La pili, timing. Nataka nimjue mpaka leo aliyetoa ile sauti, Mina, Mina unaharibu. Nani yule? Yule mtu anaipenda nchi yetu.
Ile back vocal ile.
Yes, kuna mtu na Mungu mwingi wa rehema, Clouds wamepandisha ile clip hawajakata pale mwishoni, walisahau pale. Na msiedit tunayo ile. Nataka nimjue yule mzalendo wa kweli wa taifa ambaye anajua siasa Simba na Yanga zitaharibu hili jambo, akamwambia kwa sauti nzito iliyojaa uzalendo, Mina, Mina unaharibu. Yule nani jamani, tumtunuku medali ya uzalendo. Yule mtu aliona kesho kwamba hili jambo likimfikia mwenyekiti wa wasemaji, hichi kiwanja ulisi hapakaliki hapa.
Jambo lisharudi.
Na kweli ikafika. Kwa hiyo ilipofika na sisi Yanga, yani kuna mtu mmoja alinipigia akaniambia huu mjadala usitisheni, na nikamwambia kwa kiwango kile kile ambacho Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao Mina Ali, ndio kiwango kile kile wana Yanga utadili na huyu mwana Simba Mina Ali. Yaani kiwango kinafanana. Na hata Mina nilimwambia, yaani mambo ya Simba na Yanga yapo 50 kwa 50. Kiwango utakachoshangiliwa na timu moja ndio kiwango utakachozomewa na timu nyingine.
Kumbe ulimpa tahadhari kabisa.
Yaani kipimo ni kile kile. Yaani asije akajihisi kwamba ni unyonge, ni mambo ya kawaida. Na kama amejisikia vibaya mambo haya muulize Juma hayo. Yaani ukiwa mwandishi wa sports, nyinyi wote mnajua. Wewe si ulicheza Zanzibar wewe?
Mimi
Wewe goli la mwalimu si ulishangilia wewe?
ile nyimbo ya Ali Kiba bwana.
Atati, si mlipelekewa moto?
Tulikuwa wote tulikuwa tunaimba nyimbo, ndio semaji Wazuri imepigwa mtu asicheze.
Na mimi? Subhanallah. Na wewe kumbe ulikuwepo? Mlicheza wote kumbe?
Mimi sikuwepo.
Si mlipelekewa moto? Yaani ndo mambo ya Simba. Kwa hiyo nikamwambia Mina, unafanya entertainment lakini umesema mtu wa sports. Kwa hiyo ukiingia kwenye sports, kiwango ambacho Yanga watakushangilia ndio kiwango Simba watafanyaje? Watakuzomea, and vice versa. Kiwango ambacho Simba watakushangilia, wewe una akili sana, bonge la mwandishi, unajua sana, ndio kiwango hicho hicho. As long as wana Simba wametuambia wewe ni Simba mwenzao. Sasa sio tujue kama Mina shabiki wa Simba. Ni msemaji wa Simba akatuambia Mina ni mwana Simba mwenzao, afanya kazi ya kuitangaza Simba.
Anabaki peji za siri.
Hapo tukambua cheo cha uandishi. Baada ya kutangaziwa sisi wana Yanga kwamba Mina Ali ni mshabiki wa Simba aliyefanya kazi ya kutangaza Simba, tukamvua, tukaanza kumuona Mina Ali kama pasi milioni hivi au kama Kisugu hivi. Tukapeleka tu moto, peleka tu moto, peleka moto, tumepeleka moto.
Kwa hiyo semaji, kumbe kosa sio ile hoja ya Rio kwamba lile ni goli bora la dunia, sio hoja.
Sio hoja wala wala wala. Ndio naye akaichanganya kwenye 18 zetu tu. Tulikuwa pale tushachafukwa.
Ndio mkaanza kumsema mvunja kuni.
Tukachafukwa tu, tulichafukwa tu sasa. Sasa unajua vita haichagui. Yaani unashambulia, unapiga kama Iran, bomu moja linaenda hivi. Napiga Beirut, napiga Oman, napiga wapi? Kwa hiyo naye akaingia kwenye mfumo wetu. Lakini msingi ni huo. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amelisema mapema. Tunaelekea kwenye AFCON mbele huko. Watakuja wageni wengi. Wakija wageni kwa lengo la kutangaza AFCON, tusichanganye hapa. Maana maana tunachanganya. Leo katangaza ligi yetu uongo. Kaja kutangaza taifa letu naandaa AFCON. Juma hayo kapoa hili swali kashindwa kujibu. Mimi nataka niwape faida hapa za ugeni kama huu. Sikuwepo Dodoma, dadangu Neema swali nisahau kwenye kunialika, lakini ukiulizwa kama mwandishi faida ya ujio wa Rio Ferdinand, na nimeona waandishi wengi mnachanganya, mnasema ni Rio Fernandes, ni Rio Ferdinand. Alijiunga hapa, alijiunga na Man United. Napa kidogo historia yake.
Sawa.
Mwaka 2002, yes, 2002. 2001, 2002, yes, akacheza msimu mmoja tu na David Beckham. 2003 David Beckham akaondoka Manchester akaenda Real Madrid. Kwa hiyo Rio aliingia Manchester 2002. Hiyo 2003 hiyo nafikiri ndio akajiunga pia na Cristiano kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ukiulizwa kama mwandishi, moja ya faida za ujio wa Rio Ferdinand Tanzania, hata wageni wengine wakija huko baadaye, faida namba moja, sisi tunakwenda kuandaa AFCON, si ndio? Tunaandaa AFCON tukiwa tuna mahusiano ya nchi tatu tunazoandaa. Wanaandaa Uganda, Kenya na sisi Tanzania, si ndio maana yake? Makundi yatapangwa. Kuna makundi ambayo yatakuwa yako Tanzania, kuna makundi ambayo yatakuwa Kenya, kuna makundi ambayo yatakuwa yapo Uganda. Nini ambacho nadhani wizara inakitafuta kwenye hili jambo ni kuhakikisha Tanzania tunakuwa juu katika hizi nchi tatu kwa wageni watakaokuja, kila mmoja atamani kufika Tanzania. Whether timu yake imepangwa Nairobi, timu yake imepangwa Kampala, lakini hiyo shabiki mechi ikishaisha atamani kusafiri either kwa basi au kwa ndege aje pia Tanzania. Vitu gani Rio atutangazia sasa? Ndio kama hivyo. Kwa mfano amekuja hapa akizungumzia mazingira ya hoteli aliyolala, si ndio? Akatoa credit kwamba Tanzania imekuja kuna hoteli nzuri ambazo mmeenjoy. Automatic unampelekea message mgeni yoyote Katika hao wageni ambao watakuja kwenye AFCON, Tanzania kuna hoteli nzuri kuliko nchi zote za pale zinazoandaa AFCON. Kwa hiyo tayari ile, tulia wewe, hili somo ni refu sana. Tayari umeshapeleka faida kwa wageni kutamani kuja kukaa Tanzania kwa sababu kuna hoteli nzuri. Rio akizungumza kuhusu miundombinu yetu. Hapa katikati kuna mwandishi mmoja wa Ivory Coast aliponda AFCON kuletwa East Africa. Kwa nini? Kwa sababu ya miundombinu. Akasema kwamba kutoka Nairobi sijui kwenda wapi unachukua muda mrefu, huwezi kuenjoy AFCON, si ndio? Jamaa mwandishi wa Ivory Coast, mliona? This was the best platform ya sisi Tanzania kuonyesha kwamba tuna miundombinu mizuri. Kwa nini? Rio ametoka Dar es Salaam kwa SGR, amekwenda Dodoma 2 hours kafika. Maana yake Rio akisema kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine kwa Tanzania ni the best, hauchoki, tuna SGR nzuri. Umepeleka message kwa wageni watakaokuja kwamba nitakuwa Tanzania ikifika, hata nikitaka kutazama kituo cha Arusha sijui niende wapi, sitapata shida ya kimiundombinu. Ndio ilikuwa best platform ya kumjibu hata ule Ivory Coast. Kama waandishi tungefanya jukumu letu, tukaachana na mambo ya Simba na Yanga. Kuna vitu vidogo vidogo tu, kwa mfano angezungumzia kuhusu chakula, kitu kidogo tu chakula bana, kuna best food Tanzania, nimekula kidogo ugali, nimekula kidogo tembele, nimekula kidogo dagaa, nimekula kidogo chips yai. Yani angezungumzia chakula chetu. Ndugu zanguni, hiyo mileage ya Rio kusema chakula cha Tanzania ni kitamu, hiyo mileage yake ingemfanya mtu ambaye kapangiwa Uganda atamani kuja kutest chakula cha hapa, kwa sababu kamsikia Rio kasema. Rio ukimleta mambo ya Yanga ni mvunja kuni, lakini tukitoka kwenye Utanzania he's one of the best. Ukimleta kwenye mambo yetu, tukianza sasa kusema huyu Mina alikuwa shabiki wa Simba na sisi Yanga tutakuwa tuelewi hapa. Lakini tukija kwenye level ya Utanzania tuzungumze mpira, Rio he's one of the best. Watanzania mmeweka discussion kubwa kwamba kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Imekuwa big discussion, kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Ndugu zangu, tungetaka posti sisi tungetengeneza klipu tukatafuta influencer Ulaya akaposti huko. Sawa, kuna mileage kuposti yeye, lakini kuna content nyingi ambazo Rio Ferdinand angeweza kutengeneza kuliko posti yake moja. Amezungumza kuhusu ukarimu wa Tanzania. Hiyo ni message ambayo mgeni akitaka kuja hapa anasema I want to visit Tanzania kwa sababu watu wake ni wakarimu. I want to enjoy.